Ila mambo mengine bwana, hata ukimhadithia mtu hivi, ndugu yangu, nawe isha kukukuta hii, yaani uko na mwenzi wako faraga, mmekaa mmehangaika we kuandaana mpaka ngoma ikakubali, alafu mkaanza kufanya la kwenu sasa. Yaani pale ndio mwenzenu ndio miili sasa ndio ishachemka, imepata moto, yani ndio mko katikati ya jambo lenu. Alafu wakati mnafanya jambo lenu, mmoja wenu pale lisimu lake linaita. Ngoma nasikia yaani pale kwanza lazima kwanza isikate, ila hamwachi, yaani mnakuwa kawatoa aina fulani hivi, mko sehemu fulani sasa kawatoa, yani wewe unataka, yani mwenzako anataka kujua ni nani na wewe mwenyewe unataka kujua ni nani, ila kuacha uachi. Yani pale, yani kama vile unapambana, niangalie simu au niendelee na hapa, lakini ukiangalia ile struggle ulopitia kuachia pale uachi. Sasa unachotaka kufanya sasa, unaendelea kupiga huku unaibia kule kujua, na ule mwenzie hivyo hivyo anaendelea kukusikilizia huku naye anajaribu kuibia. Ushawahi kupata hicho kimoment? Yaani mnabaki mnaendelea kufanya ya kwenu huku mnaibia. Sasa pumbavu nakuta labda ndo mtu yule ambaye anakusumbuaga sana, au mwelewi, au ndo katoka kukuumiza dadeki, jinsi unavyochochea huo moto sasa. Vile ninavyoimba ndo kama vile ndo inawapa, yani ndo inawachochea yani. Hatari dadeki. Mambo nyie acheni kabisa yani. Mwisho wa siku ndo sasa na sisi vile pale wakati ndo naendelea vile na mwanamke sisi tunakuwa tunaenda ku accept mood. So unajua kwamba nini ndo kama nawe ndo unapagawa nalo. Mimi nafurahiki. Oi, wewe nani huwa anakuzinguaga? Mimi bwana yupo mmoja hivi Rachel Mnyage. Apigaga msimu muda mbaya, alafu ni mshikaji wangu kishenzi.